أرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله وعظمة جميع خصاله، صلوا عليه وآله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadhikri alhakim. Ndugu zangu waumini wa Masjid Bilal, kwanza nichukue fursa hii ya pekee kumshukuru Mwenyezi Mungu kunileta leo hapa, lakini si kwa jingine lolote, kwa sababu ya dhikr. Fadhakkir inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika ya ukumbusho utawafaa waumini. Mwenyezi Mungu atujalie tunufaike na ukumbusho huu. Yako mengi ya kuzungumza sana, lakini leo nimetaamal na Suratu An-Naml. An-Naml ndani yake kuna aya nzito nzito zikieleza mambo makubwa na zikimtaadhamisha Mwenyezi Mungu, zikisema ailahum ma'allah, ni nani yupo pamoja na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ajaib nyingi, mazito na makubwa mengi aliyoyafanya. Ailahum ma'allah, nani yuko pamoja naye Allah? Wakati tunaandaa kufasiri aya hizi katika Suratu Adh-Dhariyat, Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuwaumba majini ambao wameumbwa kwa moto, na wala sikuwaumba binadamu ambao wameumbwa kwa udongo. Lengo la kuwaumba athaqalain, vizito viwili hivi, majini na binadamu, lengo nataka waniabudu, wawe waja, wawe watumwa wangu. Ibn Abbas anasema illa liya'buduni, illa liya'rifuni, yani lengo la kuumbwa ili wapate kunitambua, kunijua. Mwenyezi Mungu anataka kutambulikana. Na akasema mwenyewe hasa katika hadithi qudsi. Ahadithi qudsi ni maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taarifuni qabla taabuduni, hembu nijueni kwanza kabla hamjaniabudu. Nitambueni azmatuhu kibriyatuhu allati ta'ummu fi sab'i samawati wal ardi mithlahun, tambueni ukubwa wake, ujabari wake, ubabe wake na kiburi chake kilichotangaa katika mbingu na ardhi. Leo watu wengi tunazungumza mihadhara yenye faida tele, lakini tunazungumzia wamadha qala Allahu jalla jalal, tunazungumziana amesema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hatuzungumzi waman huwa Allah, a ilahu ma Allah, hatuzungumzi ni nani yeye Mwenyezi Mungu. Asokujua hawezi kuitambua hadhi yako, heshima yako. Tunajua sare ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, government, serikali. Anaweza akaja askari mmoja tu, au anaweza akawa trafiki, akikusimamisha matumbo yanakukata, na pengine ni mwanamke, na wewe unaendesha gari kubwa roli, kiasi ambacho pengine ungempelekea au ungepita asingeweza kulikamata roli lile. Lakini kwa nini umekuwa na hofu na umekuwa mutii amamaha, umekuwa mtiifu mbele yake atakachokuambia, kwa sababu humuogopi askari yule. Ile nguo inamuintroduce, nyuma yake kuna dola, nyuma yake kuna serikali, nyuma yake kuna nguvu kubwa ya dola. Hii nguvu nikifanya maskhara itanishughulikia, na unamtaka radhi. Lakini angekuwa mtu wa kawaida tu hukumjua, ungempuuza na ungeendelea na safari zako.
Sasa sisi leo tumekuwa wepesi kuwa mustashirikina billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, alqat, tumekuwa wauaji na dhulma nyingi sana, kama alivyokuwa mwanadamu dhaluman jahula, anaidhulumu nafsi yake mjinga kamili, kwa sababu walaqad nasina quwwatu rabbaniya, tumesahau sisi nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya rate ingekuwa katika mazungumzo yetu tuna mix sometime tunazungumza kasema nini Mwenyezi Mungu, lakini wakati mwingine mwingi tunazungumza huyo Mungu mwenyewe yukoje, aina hu fa aina kana rabbuna. Na ndio maana sahaba kutoka Yaman walikuwa wakimuuliza vitu kama hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia ya Rasulullah, fa aina kana rabbuna, sisi tunamwabudu Mola wetu na tunajua hana mwanzo wala hana mwisho. Hapo zamani kabla ya ardhi hakukuwa na chochote. Kana Allah, alikuwepo Mwenyezi Mungu peke yake. Fa aina kana, alikuwa wapi Mwenyezi Mungu? Tunaomba kidogo utufidishe sisi katika nafsi zetu ya Rasulullah. Na Mtume akawaelezea qudratullah, azmatullah, ajaibullah, akawaelezea ukubwa na utisho wa Mwenyezi Mungu. Asema kana fi faragha, Mwenyezi Mungu alikuwa faraghani, hakukuwa na chochote. Awwalu shay'in khalaqa al-arsha, kitu cha mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiumba arshi yake tukufu. Wa kana arshuhu ala al-ma, na arshi yake ikawa iko juu ya maji. Wa khalaqa kursi, na akaumba kiti chake cha enzi. Wa awwalu shay'in khalaqahu Allahu khalaqa al-kalam, na katika uweza wa Mwenyezi Mungu kitu cha mwanzo kabisa alichoanza kukiumba aliumba kalamu, na kalamu ina miujiza mikubwa katika mgongo wa ardhi. Cha mwanzo kuumbwa iliumbwa kalamu. Faqala lahu uktub, akaiambia hebu andika we kalamu kama nilivyokukadiria. Fakataba makadiru kulli shay'in min awwali sa'atin ila qiyami saa, ikaanza kuandika kila kitu kuanzia siku za mwanzo ulimwengu huu ulivyoanza kuanza kusimama kukua mpaka siku ulimwengu wote utaondoka huu. Yote haya yaliandikwa na kalamu hiyo. Na hata Bwana Mtume alipokwenda Isra wal Mi'raj alizisikia kalamu hizi, mpaka leo bado inaandika, kalamu kubwa hiyo. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab, anayeyataka anayadiliti kwa kudra yake, mengine yanaendelea, utayakuta siku ya Kiyama. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam. Kalamu iliumbwa mwanzo, na ndio maana leo mtu yoyote mara nyingi ambaye hakushika kalamu unakuta maisha yake yanakuwa ya dhiki sana, ya tabu. Angalia, ukibahatika kusafiri nje ya nchi, ukipita migration, hiyo kalamu inavyohitajika kutumia, ukifika sehemu za kula, ukifika hospitalini, angalia kalamu tu hiyo. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba yote na Mtume akaeleza azmatillah. Na leo sasa ili tumtambue Mwenyezi Mungu, tusihoji Mwenyezi Mungu yukoje, tutakufuru, bali tutizame makhluqatillah, vile ambavyo Mwenyezi Mungu kaviumba. Hata makafiri walikuwa wakimwambia Sayyidina Abu Bakar, umepata imani, umemtambua Mola wako, una imani kubwa mpaka unapigiwa mifano. Kaifa arafta rabbaka ya Aba Bakar, umewezaje we peke yako kupiga hatua kumtambua Mungu kiasi hiki? Imani yako ya ghaibia imekuwa kubwa kiasi hiki. Na yeye akasema, araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu. Huyo Mola mwenyewe mimi nimemtambua kwa sababu ya taufiki yake, sio mimi. Na ingekuwa sio kudura yake kunichagua hivi, pia nisingeweza kumtambua. Ama kutaka kukuambia yukoje, nimemjuaje, sasa hiyo ni sehemu ya shirki. Tizama makhluqatillah. Mwenyezi Mungu ameumba aya. Kuna aya mbili. Kuna aya zinaitwa ayatun maqru'atun na kuna aya zinaitwa ayatun mar'iyatun. Kuna ayatun maqru'a. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hizi ukizisoma ziko 6666 katika Qur'an, kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, unapata aya 6000 na kitu. Aya hizi zinaitwa ayatun maqru'atun, ni aya za kusoma. Ukikaa vizuri, ukizitizama hizi zinaelekeza moja kwa moja kumtambua Mwenyezi Mungu ukubwa wake. Hizi zinaitwa ayatun maqru'atun, za kusoma. Hizi ameziweka mwenyewe Jalla Jalalu ili kutufahamisha yuko wapi, yukoje Mwenyezi Mungu, imani ipate kuongezeka. Lakini kuna aya zingine zinaitwa ayatun mar'iyatun. Hizi sio aya za kusoma, hizi ni aya za kuona. Hizi aya za kuona hizi Mwenyezi Mungu ameziumba ili tukiziona tupate kuhisi na kutambua uwepo wake na ukubwa wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu fahuwa khaliqun fahuwa sani'ul masnu. Ukiona kitu kimeundwa, yeye ndo mwanzilishi, mubdiin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwanza ni khaliqo, hii sifa mpe yeye. Mwenyezi Mungu ni nani? Ni khaliqun. Mwenyezi Mungu ni muumbaji. Ameumba nini? Khaliquna, ametuumba sisi wote ajma'in. Kamuumba babako, kamuumba mamako, kaniumba mimi na wewe, hakuna alotuumba. Na hapa sikashasema wama khalaqtul jinna wal insa, wama khalaqtul jinna, sikuumba majini na binadamu. Kwa hiyo al-khaliq huwa Allah. Khaliquna, ametuumba sisi. Wa khaliqu kulli shay'in, na akaumba kila kitu. Waduna man siwahu makhluqatillah, na vingine vyovyote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yuhituna bishai'in min ilmihi illa bima shaa, na hakuna kitakachomzidi upeo Mwenyezi Mungu kikamzunguka Mwenyezi Mungu. Wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, na wala Mwenyezi Mungu havimghibu wala hashindwi kuvikontrol na kuvilinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kitu cha mwanzo katika akili yako, tambua Mwenyezi Mungu ni muumbaji, ametengeza. Na Mjapani pia naye ametengeza gari, na Mjerumani kaunda, lakini Mwenyezi Mungu yeye ni Khaliq. Nini differenti ya huyu mtengeza gari na Mwenyezi Mungu? Kitu cha pili cha kuwa yeye ni Khaliq, thumma madha thumma fahuwa malikun. Kisha Mwenyezi Mungu baada ya kuumba, ma khalaqnakum abatha afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun. Hivi vitu hakuviumba kimchezo mchezo, kibure bure. Baada ya kuviumba, jambo la pili, fahuwa malikun, akawa yeye anavimiliki vitu hivi, anakumiliki wewe, anamiliki chochote, hakiwezi kumletea madhara wala manufaa, wala hakiwezi chochote katika makhlukati la kikamuongezea ufalme wake wala kumpunguzia sifa zake. Lakini wewe Mjapani, wewe Mchina, wewe Mzungu, wewe Meurope, umetengeza chombo na mara nyingine kile chombo kikatoa roho yako, kwa sababu umekiunda lakini hukimiliki. Nani asiogopa ajali ya gari? Si imetengezwa na binadamu? Inaweza ikatoa uhai wako, subhanallah. Familia ikisafiri mmefika salama, lakini ile gari halina akili, limeundwa na wewe. Wewe ni mubdiin, umeanzilisha, ni saniun, umeunda hichi kitu, lakini hukimiliki. Sifa ya Mwenyezi Mungu ya pili, fahuwa malikun, kwanza yeye ni mfalme. Ukisikia malikun ni mfalme, tuutil mulka man tasha, na yoyote alokuwa mfalme anapewa ufalme na yeye, na hakuna mfalme zaidi ya Allah. Mshairi mmoja anasema malikun Arsala almalaku ila almaliki liyakhudha ruha almaliki faman maliki bainahuma fahuwa Allah jalla jalal. Yeye peke yake ndo mfalme, na alokuwa mfalme kagaiwa na yeye huo ufalme, lakini ufalme wa watu wote, ufalme wa wanyama wote, huu ni madhhar. Ufalme wa Mungu ni masdar, umepitikia kila kitu. Ndio maana wafalme wengine wanauliwa na yeye, asema Malik. Eti mmoja alijiita mfalme, kama ni Kanaan, kama ni Namrudi, kama ni Abu Jahal. Sasa mfalme wa juu Allah, arsala almalaku, alimtuma malaika wa kutoa roho, ila almaliki, kwa mfalme mwenzie, liyakhudha ruha almaliki, ili akachukue roho ya yule mfalme yule jabari yule. Faman malik, sasa mfalme atakuwa nani hapa? Mfalme ni Allah, anamiliki. Malikun, anamiliki nini? Fahuwa malikuna, ametumiliki sisi wote. Wa maliku kulli shay, na akamiliki kila kitu unachokiona na usichokiona. Waduna man siwahu mamluk, na so kwa yeye huyo anamilikiwa na kontroliwa na Allah. Baada ya kumiliki hajaviacha hivi hivi, akawa na sifa nyingine ya tatu, fahuwa raziqun, fahuwa raziqun. Halafu yeye hivi viumbe, matirioni ya viumbe, akawa yeye anavipa riziki kwa maajabu kabisa. Ghaniyu huwa Allah, yeye peke yake ndo tajiri. Na sifa hii akaongeza sifa ya pili, hii ni yake. Halafu ni mughni, fahuwa ghaniyun wa huwa mughni, wa huwa qadirun wa huwa muqtadirun. Mwenyezi Mungu ni tajiri na ndo anayetajirisha. Mwenyezi Mungu ni tajiri peke yake, na peke yake ndo mwenye sifa ya kumtajirisha mtu. Wala sijai kumuona mimi tajiri amesifiwa kwa sababu tajiri huyu kazi yake kuwapa wenzie utajiri nao wakawa matajiri kama wao. Anakuwa tajiri peke yake na anaushikilia ule utajiri usimhepe. Mwenyezi Mungu sasa, kila unayemuona ana nafasi katika maisha ni tajiri, amepewa utajiri na Mwenyezi Mungu. Sifa ya mughni ni yake peke yake, yeye anaweza, wa muqtadirun, na anawezesha kila alowezeshwa, amewezeshwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo fahuwa razaq, yeye ndo mtu wa riziki. Raziquna, ameturuzuku sisi wote. Waraziku kulla shay'in wa duna man siwahu marzuq. Tuje bidayatul khalq, mwanzo wa kumtambua Mwenyezi Mungu katika makhluqatillah. Mwenyezi Mungu ameumba na ametangaza katika ayatu maqrua kwamba tutizame ayatu mar'ia. Mwenyezi Mungu katika viumbe alivyoviumba hapa ardhini, zamani za kale hakukuwa na chochote, hakukuwa na milima, hakukuwa na kitu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa khalaqa Allahu at-turbata yawma sabiti. Kila siku Mwenyezi Mungu alifanya mambo makubwa katika kuumba. Kwanza kabisa akaiumba ardhi, na hii ardhi kuanduka kwake ilikuwa ni maji tu, hakukuwa na chochote. Mwenyezi Mungu aliweka moya, maji mengi sana. Alafu kikatokea kipovu pale Makkata Mukarrama, kipovu tu. Kile kipovu kile kikaanza kuwa kigumu kama ngozi, kikawa kinakuwa, ikawa ardhi mpaka leo unavyoiona, lakini ikawa haina utulivu hii ardhi. Wa khalaqa aljibal au wa khalaqa aqwataha, akaumba Mwenyezi Mungu nguvu za ardhi ili ipate kutulizana. Waljibala autada, akaumba milima. Usione milima hii ni muqaddara, ameikadiria, haijakaa ovyo ovyo. Nenda sehemu kama Singida, nenda sehemu kama sehemu za mawe, utakuta mara nyingine subhanallah, unakuta mawe, jiwe kubwa, afu juu yake kuna kama nyongeza ya jiwe. Mwenyezi Mungu alikuwa akikasimia ardhi ipate kutulizana, na ardhi ikatulizana. Thumma madha, kisha katika kuumba kwake Mwenyezi Mungu kwenye hekima kubwa, baada ya hapo akaumba miti, khalaqal ashjar, Akaeneza miti, mataan lakum wa lian'amikum, iwe starehe kwenu na wanyama wenu, machungio. Alivyoumba miti akaileta yaumu thulathai, siku ya Jumanne, hakuumba chochote. Akaumba madeni kwa hekima zake, akaumba magomvi kwa hekima zake, akaumba maudhi, akaumba talaka, yani alhasili kila chenye kukera kera, mitihani ikaumbwa siku hii kwa maksudio maalumu. Mwenyezi Mungu akaumba mitihani siku hii ya Jumanne. Kwa hiyo ukiona misukosuko, mmoja asema saadatu fi dunya mashubatan binaqisati, furaha duniani imechanganywa na kila upungufu, kila matatizo. Mara una pesa lakini mgonjwa, una sukari, huwezi hata kutumia pesa. Mwenyezi Mungu yote haya aliyaumba, peke yake ndo aliumba makaruhati, mitihani. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu wa khalaqa nur yaumul khamis, siku kama ya leo ya muhadhara wetu hapa, siku hii ndo iliumbwa nuru hii. Hii nuru hii ilikuwa giza, Mwenyezi Mungu akaiumba nuru. Thumma stawa ila samaa wa hiya dukhanun, akaielekea mbingu. Mbingu haikuwepo hii mbingu jamanini, ilikuwa ni moshi tu unatembea tembea. Faqala laha i'tiya taw'an au karha qalata ataina ta'iin, akaziambia mbingu njoeni hapa kwa amri au kwa khiari yenu au hamtaki. Mbingu zikasema tunakuja tukiwa watiifu. Rafa samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mataan lakum wa lian'amikum. Akaichukua mbingu akalinganisha maki yake sawa. Alivyoitengeza mbingu Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah, akaacha sehemu kubwa katika dunia, akaacha sehemu kubwa ni maji katika dunia, ni bahari, na tumefungwa macho, lakini ya lal asaf, ndani ya bahari Mwenyezi Mungu ameumba jumla jamala viumbe 50,000, 50,000 makhluqatillah, viumbe wote. Ukimwona sisimizi, ukimwona jini, ukiona sijui nini, vyote hivi ni viumbe 50,000 Mwenyezi Mungu kaviumba. Na hivi viumbe vyote hivi 32,000 viko ndani ya maji na 18,000 ndio tunavyoviona katika ardhi. Kwa hiyo ndani ya maji ni ulimwengu mkubwa, na kuna viumbe vikubwa vikubwa ambavyo ya rate Mwenyezi Mungu angetukashfia, usingechukua dau wala feri wala kurukuru ukavuka, ungeogopa wewe, kwa sababu ungeona mambo makubwa. Mwenyezi Mungu ukijua tukiitana kuswali hatusemi Allahu kabir, tunasema Allahu akbaru min kulli shay, Mungu ni mkubwa kuliko kila kitu. Sau makhluqati la viumbe vya Mungu vyenyewe vinatisha. Ndani ya bahari kuna viumbe kama utaoneshwa huvuki. Mwaka mzima kiumbe kinachomoza ndani ya maji kinatoka kuota jua mwaka mzima, ndio kipo nusu yake maumbile yake, mwaka siku 360. Ailahumma Allah, hichi ni kiumbe tu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad zayyana samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin wa'adadna lahum 'adhaba as-sa'ir. Hii dunia mnavyoiona ni sayari, na hii dunia ni kitu kidogo sana. Jua ni kubwa, mwezi ni mkubwa, na kuna sayari za nyota kama Zuhura, Venus, Jupiter ziko juu. Sasa hii mbingu ya dunia Mwenyezi Mungu yenyewe ameipamba kwa baadhi za nyota, yani zile nyota zimewekwa ni mapambo ya mbingu. Hii dunia hii mbingu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuipamba kwa jua, Kwa sababu hili jua ni kiumbe cha Allah. Washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim. Jua ni kiumbe kikubwa cha Mwenyezi Mungu na kina hofu ya Mwenyezi Mungu na ni aya ya Mwenyezi Mungu. Siku hizo alikufa mtoto wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Ibrahim, asha 70 yauma, aliishi siku 70 tu. Siku alivyokufa kuna khusuf, kuna kupatwa jua na mwezi. Watu wasema in khasafati shamsu limauti Ibrahim, unaona mtoto wa mtume, mtoto wa mkubwa kafa mpaka jua limeshikwa. Mtume anasema ash-shamsu wal qamar min ayati llah la yankhasif wala yankasif limauti ahadikum, msizushe hili jua na mwezi, hizi ni katika alama za Mwenyezi Mungu na katika ayatu mar'ia, alama za kutizama tumjue Mwenyezi Mungu ukubwa wake. Mtume katusimulia ukubwa wake, na hizi zikishikwa, hizi zinashikwa tu kwa mambo yake, lakini haziwezi kushikwa kwa sababu kafa mtoto wa fulani. Hayo ni mambo makubwa. Sasa hii dunia yetu Mwenyezi Mungu wakati anaumba, ili utambue mimi na wewe mbele ya kadari ya Mwenyezi Mungu, wallahi mimi na wewe mbele kama makaratasi. Tunajiona si tunapawa, tuna nguvu. Hebu sikiliza malimwengu haya. Mwenyezi Mungu pale kapamba kwa nyota kama alivyosema Maulana Jalla Jalal. Pale Mwenyezi Mungu hakuweka jua kwa sababu hii dunia yetu hii ukiichukua ukiitia ndani ya jua ni sawa umechukua tenesi ile kitenesi umekidumbukiza kwenye pipa na inaingia mara tano. Yani dunia kwenye sayari ya jua inaingia mara tano, ndio jua litajaa. Na lile jua pale lilipokuwepo haliko pale, sehemu ambayo liko mbali sana na sayari ya dunia, sehemu ambayo jua lipo likiteremshwa kidogo tu kama hivi, likishushwa kidogo tu, wallahi dunia yote haiwezi kutahamali na kwa tanuru la moto, kila kitu kinateketea, haiwezi kutahamali. Idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha al-isharu utilat wa idha al-wuhushu hushirat. Idha shamsu kuwirat, siku lile jua, kwa sababu kila siku linapozwa fi ainin hamia, kwenye chemchemi ya matope. Siku Mwenyezi Mungu lisipozwe, likikunjwa kunjwa, likipata misukosuko ile hatari yake, fa idha nujumu nkadarat, basi nyota zote zinadondoka, na zikidondoka dunia inapata athari kubwa. Wa idha al-isharu utila, wale wanyama wataachwa bila wachunga, wenye mimba watazaa kwa ghafla, na dunia yote itahiliki. Kwa hiyo jua pale lilipo usalama libaki pale pale, likishuka kidogo, inna lillah, ulimwengu wote umepotea. Lakini na sehemu ambayo jua lipo mahesabu yake, likisogezwa juu zaidi lipotee. Japo kuna baadhi ya nchi duniani wanaliona jua baada ya miezi 6 duniani. Sasa jua hili likipandishwa juu kidogo, basi dunia yote, kwa sababu miti inavuta carbon dioxide, inatoa oksijeni katika pua zake zinazoitwa stigma, basi dunia nzima yote inaganda, inakuwa kama barafu. Hapo halijasogezwa, lakini kuna season na kuna nchi baadhi zina mabarafu na watu wake wanakufa kwa baridi hii. Naambie jua likiondoshwa, na hili jua ni kiumbe kidogo katika kiumbe cha Allah. Tena sehemu ambalo jua limewekwa, ndugu yangu Muislamu, kuna baadhi ya nyota kubwa, kama jua litapitiliza litaingia katika nyota hizo, jua linapotea wala halijulikani jua limeingia ukurasa gani. Hivi vyote ni makhluqati llah, a ilahu ma Allah, man huwa Allah. Ikiwa jua ni hivi na lina mtii Mola wake subhanahu wa ta'ala, hebu nieleze Mola mwenyewe atakuwa mkubwa kiasi gani? Wa banaina fawqakum sab'an shidada. Angalia Mtume akitufasiria hizi mbingu Kwanza pale unavyoiona ile mbingu, ile blue unaoiona ile, sio kwamba ndio mbingu iko pale na hakuna mtu alishawahi kufika. Ule ni upeo wa macho. Ila Mtume anasema masafata baina al-ardhi ila samaa, ukitoka hapa kusafiri kwenda mpaka wingu wa dunia. Wingu wa dunia kuna mlango pale unaitwa Babul Hafdha, na una mlinzi pale mlango. Anasema ukipiga hesabu za kwenda kule, masiratu ardhihi 500 ama, kwa spidi ya mwanga anasema unatembea miaka 500 sallallahu alaihi wasallam. Mwanga unaenda spidi kuliko umeme, mwanga unaenda spidi kuliko sauti. Sauti unaweza ukachelewa ukaita ikawa mwanga ndio unafika unachelewa sauti, lakini mwanga ukipepesa tu hivi tayari mwanga ushasafiri. Sasa ile tochi yako kama ina power, ukimulika basi ukae miaka 500 ndio utafika katika mbingu. Wafikiri pana upana kiasi gani ndugu yangu Muislamu? Na ile mbingu yenyewe ile, Mwenyezi Mungu kamuumba kiumbe anaitwa jini. Jini ana sifa mbili, ana sifa ya kimalaika na ana sifa ya kibinadamu. Sifa yake ya kibinadamu anakula na binadamu anakula bila shaka. Jini ana sifa ya kuoa na binadamu pia ana sifa ya kuzaa, kutarazak, lakini ana sifa ya kimalaika kusafiri kwa hewa, kutokuonekana. Sasa jini vile Mwenyezi Mungu alivyomuumba kiumbe jini, na ni kiumbe dhaifu mbele ya Allah, anasafiri kwa spidi jini. Ukifungua macho yako kabla hujafunga, jini ashasafiri kwenda Thailand, kwenda China au kwenda Amerika na asharudi Tanzania. Kiumbe cha Allah kina spidi, ukifungua tukishasafiri. Na ndio maana Mfalme Suleimani aliuliza, namtarajia muda mchache Malkia Balqisi atakuja hapa muda mchache kusilimu, ni nani atakayeletea kiti chake? Qala ifritun min aljin, akasema ifriti min aljini anaatika bihi qabla an takuma min makamik. Sisi ndo wazee wa masafa, kutoka hapa saba Yemen, sorry, kutoka hapa Sham mimi nitakwenda mpaka Yemen, nitakibeba nitakileta. Yani kabla hujapiga hatua mimi nitakileta kiti hiki. Ni kwamba majini wana spidi ya lal asaf. Alowapa spidi zote hizi ni nani? Allah. Kwa hiyo mwanga akikutumia jini kama uko Amerika litakupata muda huo huo akilituma, usoli inaenda sana. Na majini wana nguvu na wana uwezo mkubwa, na wanaweza wakabebana mmoja baada ya mwingine, wakawa warefu mpaka wakatembea mwendo wa miaka 500 wakafika mpaka mbinguni. Majini wanasema wa anna lamasna samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba. Sisi tulikuwa tunazishika mbingu zamani, tukifika kule tunakuta muliat malaat harasa, zimejaa walinzi wengi, na kila mlinzi ameshika kimondo, ameshika kimondo, zile nyota zile, waja'alnaha rujuman lishayatin wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' lana yajid lahu shihaban rasada. Tulikuwa hasana vikao vyetu tunasikiliza umbea umbea huko mbinguni kwa malaika wanachozungumza. So hapo juu kuna lauhi mahfudh, kuna siri zimehifadhiwa. Ukibahatika kupita hapo utajua kesho yako itakuwaje. Hizi zote ni habari za ghaibu pale. Tatanazzalu al-amr, kuna amri zinashuka pale, malaika wanapanga, hebu nisomee taarifa za huku chini, huku chini fulani atakuwaje, fulani kesho kutwa atapata mchumba. Basi majini wanaenda mbio, washasikia, wakifika wanamshawishi mpiga ramli, ambia mwambie atapata mchumba, naye anaanza tawire tawire, hakujua kitu, alisikiliza. Kwa hiyo tulikuwa sisi tunakaa makaida lisam'i, Lakini kuja kwa Mtume Muhammad, ulinzi uliongezwa kuja kwa Mtume. Faman yastami'i lana, atakayeenda kusikiliza sasa hivi atakachokipata, yajillahu shihaban rasada, lazima akorofishwe na kimondo. Zinaonaga vyu kimepita, watandikwa na wanapoteza maisha. Ambia huko siku hizi ya kufai, askari kila kona. Sasa mlinzi wa sehemu hiyo ni malaika mmoja, anaitwa malaika huyu Ismail, na mambo yake ni makubwa. Mahu alfun sabuna alfu malak, ukimkuta pale ana jeshi la malaika 70,000. Malaika huyu Ismail Mwenyezi Mungu alimuweka pale, malaika ni wengi kuliko sisi. Alivyomuweka pale juu akampa kundi la malaika 70,000, na nitakupa sifa za malaika ukubwa wao. Lakini pia kila malaika katika hao 70,000 naye ana jeshi la malaika 70,000. Ukipiga mahesabu utajua mwenyewe kupita pale mbinguni si kitu rahisi. Na malaika huyu namna pale panavyohitajika kuwa na ulinzi mkali. Geti lile ni zaidi ya geti la Ikulu na mageti mengine yoyote, hakipiti kitu. Hata malaika mwingine hapiti mpaka ipatikane amri, mpaka mwito upatikane. Na hata Muhammadur Rasulullah, asra bika Allahu laila idh malaikuhu hatta balagta samaa la yutalu laha ala janahin wala yukhta ala qadami. Siku anapelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walizuiliwa. Jibril anagonga, anaambia faman ma'ak, wewe uko na nani Jibril? Ambia mimi niko pamoja na Muhammad. Ameitwa, ameitwa, tuone ugeni wake. Lakini wakaona dai huwa Allah, mwalikaji mwenyewe hakuitwa na Nabii Ibrahim babu yake, hakuitwa na yoyote, kaitwa na mwenyewe mjenzi wa malimwengu yote, Allah jalla jalal. Asema huyu kaalikwa na bosi. Asema hayahu Allahu ni'mal akhi wa ni'mal majii ja, ndugu mwema huyo, apite apite. Fafataha lahuma, mbingu zikafunguliwa hali ya kupambwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipofika pale aliona mambo mazito, akasema Mwenyezi Mungu anasema ameumba mbingu saba madhubuti. Anasema madhubuti yake ile mbingu moja ule unene wake, ile mbingu moja ule unene wake, unene wa mbingu, space yake ni masafa ya kutoka katika ardhi ya dunia mpaka wingu wa dunia. Unene wake mbingu moja ni ngumu zaidi ya chuma, chuma akioni ndani, matirio yote magumu. Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba bighairi amadin tarawunaha, hizo mbingu ziko saba pasi na nguzo tarawunaha, yenye kuonekana. Amekhalaqa samawati bighairi amadin tarawunaha, ameumba mbingu bila ya nguzo. Ina maana nguzo haionekani, lakini ipo, nayo ni kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alivyopita pale Mtume sallallahu alaihi wasallama, mbingu ile ya mwanzo, akamwona mtu mrefu, kiumbe mkubwa, urefu wake mita 60 kwenda juu, ni zaidi ya nguzo ya umeme. Upana wake 40 ziraa, ni mita 40 mtu yule. Akaambiwa huyu abuka Adamu. Ukimsikia Adamu asema alimuona kama ile siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuumba. Asema la haula, kumbe binadamu ni mkubwa. Akaambia bado hujaona, kuna mambo mengi, njoo utaoneshwa mengi hapa. Miongoni mwa mengi Mtume aliyoyaona, wewe unaweza ukaenda leo China, nimekwenda Shanghai, nimekwenda sijui Hong Kong, wallahi China huimalizi kwa siku moja wala wiki. Nimekwenda India, nikaenda IPB India, Pakistani, Bangladesh, nchi kubwa. Nimeingia Kongo, Kongo siku tatu unatembea hufiki mwisho. Jamani, Kongo kubwa. Wewe ushawahi kufika mbingu ya mwanzo? Basi hii mbingu ya mwanzo ukiichukua hii dunia ambayo hujawahi kufika mwisho wa dunia, ukiingiza katika mbingu ya kwanza Ni sawasawa umechukua pete umeitupa jangwani, yani dunia inapotea, haionekani. Kiumbe cha Allah. Thumma yantakil, kisha mtume akahama akatembea upana mkubwa miaka 500 mingine, akafika mbingu ya pili, fi samai thania. Alipofika kule akawaona watu wawili, mtu na mtoto na binamu yake, au mtoto wa shangazi yake au mtoto wa mjomba wake. Akamkuta Sayyidina Isa alikuwa mzuri, na mtume akamuona anafanana na sahaba wake Urwa ibn Mas'ud. Asema hii, huyu ni Isa huyu, na nywele zake nzuri, utafikiri ametoka hamam, ametoka bafuni. Lakini yuko na ndugu yake Yahya ibn Zakaria alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Wakamkaribisha mtume. Mtume akaanza kuoneshwa malimwengu, aliona mambo makubwa. Linuriyahu min ayatina, alienda kuoneshwa baadhi ya aya zetu katika Suratul Najm yasema walaqad raahu min ayatihi al-kubra. Mtume aliona zile ishara kubwa kubwa, na ndio maana safari ya Isra ni nusu ya miujiza ya Mtume Muhammad aliopewa. Aliona mambo mengi sana. Alipofika mbingu hii ya pili, hapo ndo alichoka mtume, akaona kumbe dunia ukiichukua na mbingu ya kwanza ya Sayyidina Adamu ukiichukua, ukiziweka zote katika mbingu ya pili, la haula, utafikiri umeweka pete jangwani, zote zinapotea. Mbingu ya pili mambo makubwa. Akaingia mbingu ya tatu, akamwona ndugu yake Yusuf, na hapa mtume alishangaa, faqad utiya shatra aljamala, alimuona Yusuf amepewa nusu ya uzuri wa dunia nzima. Mtume alishangaa uzuri, asema wallahi Mwenyezi Mungu ni muumbaji, ameumba kitu hakina mfano katika ulimwengu. Akamkuta ndugu yake Yusuf, wakashikana mikono wakiwa wanatembea kuona malimwengu. Mtume akaona mbingu alokuwa naye Yusuf, ukichukua mbingu ya kwanza na ya pili ukiziweka nazo zinapotea katika mbingu ya Sayyidina Yusuf. Mtume imani inazidi kuongezeka, asema kumbe huku dunia kumbe ni kijiji, dunia ni kimkono, dunia mambo yapo huko. Akaja mbingu ya nne. Alipofika mbingu ya nne akakutana na ndugu yake Idris, walaqad rafa'nahu makanan aliyya wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Alikuwa akiambiwa tu mtume, hem, soma hizi habari za Idrisa. Unamjua Idrisa mwana wa Shis, mwana wa Adam? Simjui, siku moja utakuja kumuona. Alivyofika akafunguliwa live, akamkuta ndugu yake Idris. Idris ambia, ndugu yangu, roho yangu mimi ilitokea hapa, njoo nikuoneshe malimwengu. Kwani Idrisa wewe ulikuwa unaenda wapi? Ambia, safari hii nilikuwa mimi naelekea peponi kuiona pepo, lakini roho yangu ndo ilitokea hapa Israeli, tulikutana hapa. Karibu bwana, we mgeni huku, njoo nikuoneshe mambo. Mtume akaanza kutembelea mbingu ya nne, akakuta mbingu ya nne ni kubwa kuliko mbingu zote alizozipita, na zikiwekwa wala haionekani athari yao. Ikabidi mtume baada ya kuona mambo mengi akafunga safari, akaingia wingu wa tano. Alipofika wingu wa tano aliona mambo makubwa. Alimuona mtu katika hii dunia anapendwa na watu wake, hakuna mfano. Amekubalika na watu wake, amekaa nao kama hivi, anawapa hikayati, anawapa simulizi, ana ndevu nyingi, la haula. Mtume asema nilivyomkuta mtu yule, nisfu lihiyatahu, nusu ya ndevu zake baidha, nyeupe, na nusu yake nyeusi, afu ndevu zile zimefika mpaka kwenye kitovu chake. Nikauliza, waman hu, huyu nani huyu, mbona watu wanampenda? Ambia naam, huyu anapendwa sana, huyu ni Haruna ibn Imran, kaka yake Nabii Musa. Ambia ah, kumbe Haruna ndo huyu. Mtume akamhagi, wakakumbatiana, wanasalimiana katika maamkizi hayo. Na hata watu siku hizo alivyokufa Haruna, yake Sayyidina Haruna alikufa kabla ya Musa. Watu walimwambia Musa, umemuua ndugu yako Harun kwa hasadi, kwa sababu sisi tunampenda, amekubalika kwetu kuliko wewe Musa. Lakini Musa hakumuua ndugu yake. Haruna naye akatembea pale, mtume akaona hey, mbingu ya tano ni kubwa kuliko zote zilizopita. Mtume imani yake ikawa inazidi kuongezeka.
Akaambiwa bado safari. Wakasafiri miaka 500 mingine. Mtume anauliza tu, sasa isha kwa miaka 1000, hii 1500, 2000, 2500, ndo tunatembea hivyo. Walivyofika pahala, akaingia mbingu ya sita. Mbingu ya sita akaikuta ina mbwembwe nyingi. Kufika akamkuta mtu ana afya mkubwa, ana vinyoleo mkononi, hata avae kanzu mbili vitachomoza kwa vurugu zake, na ana umma mkubwa mtu huyu. Na alivyomuona mtume tu, yule mtu akawa analia. Mtume sema, huyu nani ananililia, mbona kishanitisha mapema? Akamwambia, akhuka Musa alayhi salam. Ukisikia Musa ambaye direct akizungumza na Mwenyezi Mungu, ambaye amepewa miujiza 9, ambayo ile Shamu uliopita pale Masri watu kuangamia pale kundi la Jazar Firauni, na pale ulipokwenda ukapumzika inda shajarati Musa kule nchi ya Madian, basi Musa mwenyewe ndo huyo. Yuko wapi Musa? Naomba tuonane tusalimiane. Mtume akasalimiana na ndugu yake Musa. Musa ametulizana pale, wakaongea walioyaongea. Kisha mtume anazidi kuona kudra ya Mwenyezi Mungu, akamwacha Saina Musa mbingu ya sita, akaona kumbe mbingu zinatanuka hivi. Alivyofika mtume sallallahu alaihi wasallam kuipita mbingu ya Musa ya sita, akakuta mbingu zote chini zikiingizwa pale wala hazionekani. Akaingia mbingu ya mwisho, mbingu ya saba, alladhi khalaqa samawati sab'i, mbingu ya saba iloumbwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa aliona aya za Mungu nyingi. Kuingia pale alioneshwa pepo, alioneshwa moto, na akaoneshwa mtu karim, mtu mumbasitul wajhi, mwenye furaha tele, mutanaiman, anaonekana mwenye kufanikiwa sana. Mtume alipata ghera tena mtu huyu ikawa sura yake imeelekea Baitul Mamur, msikiti mkubwa uliolenga Kaaba, na mgongo wake kaegamia kiti fi mutakaan, yupo kwenye sofa, rijlan ala rijli, amekuwa kwa furaha, alafu mgongo wake umeelekea peponi, katika mlango wa pepo. Sasa ni nani huyu? Huyu ni nani huyu hasa ni nani? Asema usipate tabu, jadduka Ibrahim. Sasa huyu ndio babu yako Ibrahim. Ah, kumbe ndio babu yangu Ibrahim. Avya, nenda ukasalimiana na babu yako Ibrahim. Pale mtume akaingia peponi. Alivyoingia peponi akamwona malaika Radwan, wakasalimiana na akaona mambo mengi sana. Hii pepo hii Mwenyezi Mungu ukijua ni mkubwa. Kuna mtu mmoja anaitwa Hirakla, Mtume alimwambia ad'uka ila aljannati arduha samawati wal ardi fakaifa tuluha. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardh u'iddat lilmuttaqin. Pepo Mwenyezi Mungu siri yake ametuambia upana wake ni upana wa mbingu na ardhi, na nimekuambia mbingu na ardhi kuna upana mkubwa. Fakaifa tuluha, urefu wake pepo itakuwaje? Nikwambie urefu wa pepo utakuwaje? Haya, nisikilize ndugu yangu Muislamu, narudi tena hapo. Mtume kuiona pepo akitamani aione mwanzo na mwisho, lakini kabla ya hiyo pepo hiyo, Mtume alisogea pahala akaona Sidratil Muntaha, akaona kuna mti mkubwa. Na hapa nyuma alipopita katika mbingu hizi aliuona msikiti unaitwa Baitul Maamur. Ni msikiti ambao kila siku wanaingia 70,000 malak, wanaingia malaika 70,000 kwa siku, wanaingia mara 360 malaika 70,000, na wakiingia wale malaika hawatoki mpaka kinasimama kiyama. Na msikiti haujai, ila Mtume alisikia kana kwamba mbingu, yani kama kitu kilichobeba kitu kizito, malaika ni wakubwa. Alikuta mambo hayo. Alipotoka hapo akafika pahala akaona mti wa ajabu unaitwa mkunazi. Hapa Mtume alishainia kudra ya Mwenyezi Mungu, Aliona mambo hata yeye mwenyewe hakuamini macho yake. Ni mti mkubwa mno, ni mti ambao yale majani yake, jani lake moja, jani moja mti huo linafunika dunia nzima, jani moja. Ni mti gani huu? Subhanallah. Na akauona mti huu mkubwa una mito minne, arbaatu anhar, una mito minne. Mito miwili iko ndani kwa ndani ya ule mti inachuruzikia. Mtume aliona inaingia peponi, watu wa peponi wanatumia yale maji. Yanatoka wapi? Kutoka katika ule mti. Siri kubwa ziko huko, na ndio maana Mtume ana imani sana. Hata wewe ukipata kusafiri ukienda nchi za watu ndio unaijua dunia. Mtu katoka mkoani tukaja Dar es Salaam anaona ndio dunia iko hapa. Aende Marekani, aende Saudia, aende Yaman, aende Oman, ataona anaendelea. Hata kama hana kitu anakuwa na fikra nyingi, anakuwa na upeo mkubwa. Sasa Mwenyezi Mungu kampeleka mtume huko, akaona kumbe dunia si kitu. Mtu akishafika duniani anaona keshafika. Ukisikia wal akhiratu khairu wa abqa, akhira ndio bora na ndio yenye kubaki, kumbe mambo ni hivi. Sasa mito miwili inachuruzikia peponi, mito miwili inakuja mpaka duniani. Angalia connection. Mto Naili umetokea pale, na ule mti mtume aliona kitu chochote hakiruhusiwi kupita pale. Kikipita pale kinaangamia muda huo huo. Kwanza pana makelele, ule mvutano wa malimwengu ya juu na chini, kuna makelele, vyuma vinasaga. Na pale mtume akamuona malaika Jibril kwa mara ya pili. Hajawahi kumuona Jibril. Jibril katika wale malaika, yeye ni malaika mkubwa. Na ukubwa wa Jibril, mtume alipomuona Jibril alisema lahu situmia janaha. Msikilize Jibril, kiumbe wa Allah mtiifu, ana mbawa 600. Hizi mbawa huwezi kuzielewa. Mtume anasema baina janahin ila janahin kasamai wal ardhi. Akikunjua ubawa wake tu Jibril ni upana wa mbingu na ardhi, ubawa mmoja mpaka mwingine. Ina maana Jibril ana mbawa 600, akifungua mbawa zake 10 tu zitakuwa zimeanza duniani mpaka wingu wa saba. Umeelewa sawa sawa? Ufikiri ni mkubwa kiasi gani Jibril? Ana power, ana spidi. Sasa alikuja kutafuta kuona ule upana wa pepo, ule urefu wa pepo. Upana tushaambiwa urefu wake Mwenyezi Mungu ana siri. Wenye kuusifu ukubwa wa Jibril, wallahu aalam, wanasema Jibril hana sifa ya kuchoka kwa sababu Mungu kamsifu dhi quwwatin inda dhil arshi makin, ana nguvu sana. Siku hizo alipaa, alifungua zile mbawa, anatembea spidi kubwa, lakini spidi yake kubwa anataka kuiona dunia, pepo ina urefu kiasi gani. Alivyoenda mbio Jibril, unajua alienda spidi ngapi? Spidi ya 1000 kama ile ya ndege, spidi ya 2000 kama boti ya jeshi. Hakwenda spidi hizi. Ngoja nikusomee aya moja inasema, wa auhaina ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun. Wa auhaina ilayhi. Nabii Yusuf alivyokuwa mdogo, ndugu zake walimvua nguo, wakamtoa kanzu yake, wakampiga, alafu wakamtupa kisimani. Ana miaka 12. Wakati anatupwa kwenye kisima kile kizito, si mtoto mdogo, moyo wake hauwezi kuogelea, atapoteza maisha. Anawaambia ndugu zake, nyie wanyama, mnaonaje mkaniachia kanzu yangu, angalau iwe sanda yangu, mpaka maiti yangu mnaifanya kuwa uchi maiti yangu? Hamna huruma na mtu kama mimi? Ndio mnavyosikia adhana hizo zinazidi kusema Allahu Akbar, na wewe itakiwa sema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, wasema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Hayya ala sala, njoeni kwenye sala. Hapo useme la haula wala quwwata illa billah. Unautaja ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Hakuna hila wala nguvu za kuacha maasi ya kuendea taa illa billah, mpaka akupe taufiki. Na ndio maana wachache watakuja sali na wengi watashindwa kuingia. Ina maana hapo la haula wala quwwata illa billah, kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo juu ya kila kitu. Katika uweza wake, Sayyidina Yusuf anatupwa kisimani. Wakati anatupwa kwenye maji yale Yusuf, na Mwenyezi Mungu ghalibun ala amrihi, anashinda juu ya mipango yake. Walakin akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi katika watu hawajui. Alishamchagua huyu awe nabii wake, vipi afe katika kesi kama hii? Ni lazima atamnusuru Allah. Mwenyezi Mungu akiwa katika arshi yake karimu, anaona habari zinazoendelea. Anaye malaika yake ambaye anapenda kumtuma kwa mitume, Jibril. Jibril yuko wingu wa saba. Wingu wa saba mpaka ardhi tunapata zaidi ya miaka 7,000 kasoro, make kila space miaka 500 ukipiga mahesabu ni miaka mingi. Na huyu yupo nchi ya Kanaani, tayari kashashikwa, katupwa kwenye kisima Sayyidina Yusuf. Wakati anadondoka malasaf, pakawa pana chatu wawili wana njaa ya siku nyingi. Wakaona kitoto kidogo kizuri cheupe kimetupwa, Sayyidina Yusuf anatupwa, nyoka wanatoka wafanye shambulizi. Mwenyezi Mungu hakuyataka yale, kuonesha kudura yake, kuonesha pawa yake, kuonesha uweza wake. Mbingu ya saba tayari Yusuf kashaachiwa, akamtuma Jibril. Katika mbawa zako 600 utajua utafungua ngapi, lakini hakikisha umkute Yusuf katikati ya kisima kabla Yusufu hajadakwa na nyoka, hajaingia katika maji. Ni mtoto mdogo atapoteza maisha. Ni nani Allah? Ni yupi Jibril? Jibril akaanza kuruka. Hiyo spidi haijai kutokea duniani ndugu yangu Muislamu. Maanake hata wewe ungekuwa mwisho wa msikiti kule umwambie muwahi asifike chini usingeweza. Lakini ukisikia inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mungu juu ya kila kitu anaweza, anaweza kweli Mwenyezi Mungu. Na ili ujue ni muweza, angalia mambo mengi aliyoyafanya katika mgongo wa ardhi. Angalia Mwenyezi Mungu alivyoipasua bahari akapita Sayyidina Musa. Angalia alivyomuhifadhi Ibrahim katikati ya moto siku za kuhesabika. Angalia alivyomtoa Sayyidina Yunus kwenye tumbo la samaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Sayyidina Uzair amesema hal yuhyi Allahu hadhihi baada mautiha, ameona maiti akasema hivi huyu atakuja kufufuka kweli? Kusema tu hivi, fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha, Mwenyezi Mungu akamlaza miaka 100 kisha akamwamsha baada ya miaka 100. Anaulizwa kam labithta, umekaaje hapa? Ambia labithtu yawman au ba'dha yawm, nimekaa nusu siku. Ambia bal labithta mi'ata ama, hapa umepiga miaka 100. Ambia subutu. Ambia wewe unakumbuka ulikuja na punda? Ambia naam. Yuko wapi punda wangu? Ambia angalia mifupa ya miaka 100 kafia hapa hapa, wewe ulikuwa umelala. Subhanallah. Lakini unakumbuka ulikuja wewe na juisi yako? Ambia naam, na mkate. Ambia fandhuru ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna lam yataghayyar, angalia juisi yako haijaharibika na ule mkate ulioweka ulainike ndio umelainika hivi sasa. Mbona jamani sikueleweni sasa hii miaka 100 ya wapi? Ambia ngoja uambiwe Mwenyezi Mungu ujue anaweza juu ya kila kitu. Nenda nyumbani kwenu, miaka 100 njia zishabadilika. Ukienda huko kwenu ndo utajua kwamba kweli wewe ulilala miaka 100. Alivyoondoka kwake alimwacha mtoto wake wa kiume ana miaka 18. Anauliza, aina ibni, mwanangu yuko wapi? Ya bunayya, mwanangu yuko wapi? Anaoneshwa mbabu amezeeka na miaka 118 anaota jua. Yeye ana miaka 40.
Na haikuzidi, iliishia pale pale, wala hajang'oka meno. Ambia unaona kile kizee kikongwe? Ambia naam. Ambia sasa yule mzee ndo mtoto wako. Ambia la ilaha illallah. Alimwacha house girl wake nyumbani ana miaka 20. Hivi sasa kakuta ni kizee tena kimekuwa kipofu kina miaka 120. Anasema umezeeka kuliko mimi bosi wako leo. Tena yule mtoto wa uzeri sasa akawa amezaa, yani amejikuta mtoto wake kamjukulia. Mjukuu ana miaka 80. Anaitwa mjukuu, njoo umuone babu yako. Ambia huyu mtoto nani? Wewe usiseme mtoto huyu, babu yako huyu, sio mtoto huyu. Falamma tabayyana hadha qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Alivyobainisha haya, imani kuu ikapatikana moyoni mwake, akasema wallahi nimetambua Mungu anaweza kila kitu. Sayyidina Ibrahim aliuliza, ya Rabbi kaifa tuhyi al-maut, wewe unafufuaje vilivyokufa? Awalam tumin, wewe kwani wewe huna imani hiyo? Asema qala bala, najua, bali yatmainna qalbi, nataka roho ipate utulivu. Mwenyezi Mungu ambia basi tafuta ndege aina tofauti tofauti, alafu wachinje, changanya changanya, afu jalia kila mmoja juzu akifunguweka katika majabali manne, kisha kila mmoja muite kwa jina lake, yatuna kasaya, utaona kila ndege atakuja. Alipofika anaita kunguru, anaona kimfupa kinatoka kinaenda kule, kibawa kilikuwa kule kinarudi, vinaunganika. Hey, imani kubwa ikapatikana kwa mzee wetu Ibrahim. Sasa leo Jibril anakuja mbio, anakuja kumnusuru Sayyidina Yusuf. Wallahi alimkuta Yusuf katikati ya kisima, hakufika. Lakini je, amkamate? Hakamatiki kwa sababu ni aria. Yusuf yuko uchi na malaika hawapendi kutizama uchi. Na malaika la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumra, hawamwasi Mungu wala hawajiongezi wenyewe mpaka amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakumdaka ile spidi alokuja nayo, akaongeza mara mbili zaidi, akaenda mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Asema hapa nifanyeje? Yusufu yupo uchi, bado hajatua chini Yusuf. Ambia kaikemee ardhi ivimbe na nyoka wapotee, apokelewe Yusuf. Anakuja kwa mara ya tatu, spidi kweli kweli, bado Yusuf hakufika chini, kama hivi tu. Angalia alivyosafiri Jibril, kiumbe wa Mungu huyu. Mungu mwenyewe atakuwaje ndugu yangu Muislamu? Mimi na wewe ni nani mbele ya Allah mpaka hata tukamwasi? Ikakemewa ardhi ikajaa. Kwa hiyo akawa kama amedondoshwa hapa tu, hakuumia, na akamwekea pua kama za chura apate kupumua Sayyidina Yusuf. Sasa hii spidi alokuwa nayo ndo alitembea kutizama urefu wa pepo, akafika pahala akawa amechoka Jibril. Na Jibril hana sifa ya kuchoka. Anapita mwenye kupita, ambia leo umechoka, unaenda wapi? Ambia anatizama urefu wa pepo, ambia rudi hapo uliporuka, kama umeruka maelfu ya miaka mpaka hapa ulipochoka peke yake. Hii ni pepo ya Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq. Ukiunganisha Sayyidina Umar, ukiunganisha Sheikh Osman Maiko nayo sawa eh? Hello, ndio hivi, ambia naam. Kisha Mtume alivyoona ule mti wa mkunazi akaona kursi, kiti cha Mwenyezi Mungu, wasia kursiyuhu samawati wal ardh, kiti chake Mwenyezi Mungu kimetangaa mbingu kikubwa, mambo yake makubwa. Alivyotoka hapo akaiona arshi ya Mwenyezi Mungu kubwa, arshi ilostawi katika maji. Na hii arshi kuna malaika hamalatul arshi, walobeba arshi ya Mwenyezi Mungu, malaika wakubwa hao, topu ya malaika, kutoka katika mabega yao ukisafiri mpaka masikio yao unapata spidi ya miaka 700. Viumbe hao, tizama hawa jamaa, tizama hawa jamaa, ndugu yangu Muislamu, ni malaika wakubwa kiasi gani? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa. Hata mwingine akasema Jibril ni mkubwa kwa mamlaka yake na ni mkubwa kuliko malaika wote, naam. Lakini mwingine anasema la, hamalatul arshi ni wakubwa. Mpaka siku hiyo aliuliza Jibril, ya Rabbi, hivi kuna viumbe wengine wakubwa pengine kuliko mie? Akamwambia, hebu basi nenda kawatolee salamu malaika wangu wa arshi.
Waambie inna Allaha yukri'ukum salam, nenda ukape salamu zangu. Asema inna Allaha yukri'ukum salam, Mwenyezi Mungu anakupeni hai. Anasema hawajamsikia Jibril mpaka wakaona kadogo akamchukua mpaka kuweka masikioni, unasemaje? Yaani hawakumsikia na ukubwa wao. Hebu niambie Mwenyezi Mungu atakuwaje ndugu yangu Muislamu? Na aliuliza, ya Rabbi, mbingu na ardhi ni viumbe hivi, vikikuasi utavipa adhabu gani? Maana hiyo mbingu ndio imebeba pepo na moto, haviwezi kuingia motoni, utavipa adhabu gani? Asema hivi hapa, kama vitaniasi nitaleta mnyama wangu atavitafuna kwa tonge lake moja na hajashiba mnyama wangu. Mbie ya Rabbi, yuko wapi mnyama huo? Ambaye yupo katika kudra yangu. Ina maana juu kuna malimwengu makubwa zaidi. Sasa unakuta watu kama kina Saina Abubakar wakifikiria hasira za Mwenyezi Mungu, ukubwa wa Mwenyezi Mungu, basi alikuwa akisema natamani ningekuwa jani nisipate hesabu siku ya Kiyama, natamani ningekuwa kama yule ndege anaruka kwenye bustani nisikutane na hesabu siku ya Kiyama, kwa sababu Mtume alipopita huko kote alipewa salamu, bashasha, furaha, lakini akaenda pahala akamkuta kiumbe macho yake kama jua, alafu amekunja sura, hajai kucheka, kanuna. Alivyomuona Mtume kukutana naye akamtolea jino moja tu. Mtume katishika, mbie ndo unachekewa hivyo, ndo unachekewa, usikimbie. Yani kutoa jino moja ndo unachekewa. Akaambia man hu, kwani yule ni nani? Ambia yule ndo Abdul Malik khazaini nar. Ukisikia askari wa motoni ndo yule, hajawahi kucheka tokea dunia iumbwe, na angecheka angekuchekea we Muhammad. Sasa huyu malaika Mwenyezi Mungu kampa hasira na ghadhab, na ni kisirani. Ushai kukutana na mtu kisirani, askari kisirani? Unamjua kisirani ndugu yangu? Basi kisirani khazainun nar. Huyu ukimuuliza swali motoni ananuna, hakujibu mpaka miaka 1000 ndo anakujibu. Tena jibu lenyewe koma, tulia umo umo, usinisumbue. Hilo ndo jibu baada ya miaka 1000. Na ukienda motoni Mungu akusalimishe mimi na wewe, zile hasira alizokuwa nazo anatokea na kuambia alam yatikum nadhir, bwana mkubwa umekuja wewe, hujai kupata mawaidha, hukuwahi kuambiwa Mwenyezi Mungu la yuadhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Umeingia anga zangu, nitakuonesha ndugu yangu. Ana wale alaiha 19, malaika wale 19, anaambia njoeni. Unaanza kupigwa, unajua ile football kupiga style ile kuweka dana dana, hiyo ndo style ya kuingia motoni. Sio kwamba motoni ukiingia unafunguliwa mlango, hilo jambo halipo. Si unaona hata gerezani mkiingia mnaingia kwa viboko, wa kwanza wa pili, basi huko nako staili yake unapigwa dana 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 dana, afu anarudishiwa mwenyewe, anaweka kifuani kidogo, anaweka kwa goti kidogo, anakufumua shuti hilo. Wallahi unaingia motoni ukiwa unavunja vunja ile milango nayo mwenyewe umepasuka pasuka. Hiyo ndio staili ya kuingia motoni. Ukiingia tu unaletewa kinywaji hamima wa ghasaqa, unaambiwa njoo unywe, una kiu wewe, unaletewa usaha. Ule usaha ukiushika tu ile ghadhabu yake, nyama yako ya uso yote inadondokea kwenye ule usaha, unakuwa kama kinyago. Mwenyezi Mungu anatisha Waislamu. Unaletewa tunda linaitwa zakumu, chungu, lina miba, likitua ardhini kila kitu kinakauka, kinakuwa kichungu. Basi unalila lile tunda, matumbo yako yote yanang'oka, kila kitu vinaning'inia sehemu ya haja kubwa, mateso juu ya mateso. Na watu wa motoni watamwita Allah ya Rab, wakimwita ya Rabbi, Mwenyezi Mungu anawajibu, anawaitikia. Lakini vile ile adhabu yao wakimwita Allah inatoka sauti ya mbwa na nguruwe. Sasa Mwenyezi Mungu anajibu watu wa motoni, ile sauti ya Allah inaangamiza afadhali ya huo moto. Watu wa motoni watamuona Mungu, lakini usiombe umuone Mungu motoni, utajuta ndugu yangu Muislamu, na hapo hakuna kufa maisha yote. Ndio maana nikasema walaqad nasina quwwatu rabbaniya, tunazini kwa sababu tumemsahau Mungu ni nani.
Mzinzi atafedheheshwa siku ya Kiyama. Sau zile tupu zote kazini kwa siri au matubla sarail, zote zitabandikwa katika uso wake, fedheha kubwa siku ya Kiyama. Kisha yule mzinifu siku ya Kiyama atanyweshwa kinywaji fi nahari Huti, katika mto wa Huti, ambao huo Huti ni mto ambao takhruju adamu min furuji nisau zaniyati, itatoka damu yenye kunuka katika nyuchi za wanawake wazinzi. Mzinifu atanyweshwa usaha mzito siku ya Kiyama, ataghadhibikiwa na Mola wake. Mwenyezi Mungu anatusubiri ndugu yangu. Kwa hiyo hivi sasa kila mmoja aichunge imani yake, amhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katoa kila alama. Kwa hiyo mtu atizame sala zake, atizame madhambi yake, atubie kabla hajakutana na Mwenyezi Mungu, na muda wenyewe ndio huu, kila siku watu wanaondoka. Ilahu ma Allah, tutakutana naye bila shaka. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Tena tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa sala hii ya Isha atukubalie ibada yetu hii ya Isha. Yaani ukitoka leo msikiti ule, sema katika wazee walioswali humu, nikiulizwa sala yangu imekubalika, sema naam, kwa sababu hakuna mwenye uhakika wa kesho. Kuna mzee anakaa pale katika msikiti huu, kila nikija mzee huyu la ansahu, simsahau, lazima anipe nauli mzee wangu. Kila nikija ananipa nauli. Siku hiyo naondoka katika mhadhara wangu, naondoka kesho naambiwa yule mzee inna lillahi, alipofika nyumbani kwake bila hata kuumwa kafariki. Nafikiri mnamkumbuka mzee wetu yule, alikuwa anaishi hapa yule mzee alifariki, lakini alhamdulillah alisikiliza muhadhara wetu. Na wazee wengi ambao wanazunguka katika hii misikiti washaondoka, wazee washaondoka. Mwingine alikuwa akiitwa mzee Yunus Masjidi Islahi pale, mzee Yunus anatawadha alfajiri, eti kateleza kidogo hapo hapo kaondoka. Lakini hizi nguzo za msikiti hizi mnazijua, mzee wetu wa Tabora yule amezijenga hizi, nasikia maraki kule Islahi alijenga yeye nguzo kama hizi, nikaambiwa na huku pia naye alikuwa ni katika wazee vipenzi. Kaondoka mzee yule, alikuwa akisikiliza sana mihadhara yetu hii. Kwa hiyo sote tutaondoka, na wazee wengine niliowaona wamezeeka, wamedhoofika kweli kweli. Hichi ni kipindi cha kutubu, kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mungu atughufirie madhambi yetu, atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu waliyu tawfiq. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aqimis salah.